Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu waandishi wa habari na Waislamu wote watakaokuwa wananishuhudia na kuniona pamoja na Watanzania wote kwa ujumla. Kwanza nichukue fursa hii kuwafahamisha kwamba kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumepata kuwa na mawasiliano na chuo kikuu cha The Chinese Education Expert kilichoko Guangzhou, na ilikuwa na mwaliko wa kwenda, lakini kwa bahati sikuweza kupata nafasi ya kwenda, lakini matokeo yake ametumwa mwakilishi ambaye ametoka China Guangzhou, kwenye chuo tulichokitaja na kwenye taasisi tuliyoitaja kwa ajili ya kuja kutupa nafasi ya masomo katika nyanja mbalimbali katika chuo hicho. Ametujia na nafasi 10. Lau ningekwenda tungepata 100 na kwenda mbele, lakini kwa kuwa sikuwahi kufika huko, wamemtuma mwakilishi wao Bwana Said Ali Saleh aje atuletee nafasi hizo 10 kwa ajili ya vijana wetu katika upande wa degree mbalimbali, mambo ya bachelor, masters pamoja na PhD. Kwa kuwa mwenyewe yupo, tutampa nafasi azungumze kwa ajili ya kutufahamisha juu ya neema hiyo tuliyoipata, na ndio harakati za Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Tunahangaika sana kwa maslahi ya Waislamu wa Tanzania, bali na maslahi ya Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo nimkaribishe mgeni wangu Sheikh Said Ali Saleh aweze kuzungumza na watazamaji na Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Karibu.
Ofisi yetu iko Guangzhou, China, na mimi natokea Kenya. Kule Kenya tuko na branch ya Malisha Edu, tunaita Malisha Edu East Africa. Tulituma uwalishi kwa mufti wetu hapa kupitia kwa msaidizi wake Sheikh Abdul Latif. Tulituma uwalishi, tulikuwa na conference ya International Conference ya Malisha Edu iliyofanyika Guangzhou tarehe 14 na tarehe 15. Kwa bahati mbaya mufti hakuweza kufika kwa sababu ya dhurufu, safari na mambo mengine, lakini nilifikisha ujumbe wake kwa kampuni yetu. Tuliweza kumwekea nafasi ya kutoa speech katika ile conference, na tuliweza kumwahidi pia kwamba tutaleta scholarships. Nikatoa ujumbe kwa director wangu wa Malisha Edu, Dr. Maruf, tukaweza kupata nafasi 10 za scholarships kuja kuleta kwa wanafunzi wa Tanzania na wa Sheikh nini wa Waislamu na wa Tanzania kwa jumla. Nafasi 10 za masters, ikiwemo bachelor degree, master degree na PhD. The main specific majors ni civil engineering, mining engineering and pharmaceutical engineering.
Kuongeza faida zaidi ni kwamba tulihangaika kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kuwatafuta hawa mabwana wa Malisha Edu, lakini kupitia Sharifu hapa Abdul Latif Al-Hatimi ambaye ni msaidizi na mshauri katika masala ya mahusiano Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, ofisi ya Mufti, akaweza kutuunganisha na hawa jamaa wa Malisha Edu. Tumehangaika kiasi cha mwaka mzima tunahangaishana nao, lakini mpaka imefikia mahala sasa pa utekelezaji.
Na ndio maana nilikuwa nimepata mwaliko wa kwenda China kwa ajili ya kuhudhuria kongamano au mkutano mkuu uliohudhuriwa na nchi kama 80, na mojawapo ilikuwa ni Tanzania na mimi nilikuwa ndio mwakilishi. Lakini kwa bahati mbaya ya mazingira yaliyojitokeza ya safari za kwenda Saudia, za kwenda Morocco, tulishindwa kwenda katika mkutano huo. Lakini kwa kuwa ni watu wametuthamini, wameona pia lisipite hivi hivi, ndio wamemtuma mwakilishi wao ndugu yangu hapa Bwana Said Ali Saleh kwa ajili ya kuja kutuletea hata hiki kidogo cha nafasi 10 za scholarship ambazo wao wamezipata katika hiki chuo cha kinachoitwa The Chinese Education Expert Technology. Kwa hiyo hizi ni nafasi ndugu zangu wa Tanzania na Waislamu wote kwa ujumla, ni muhimu sana. Vijana wetu kila siku tunahangaika juu ya kupata nafasi za kwenda kusoma nje. Sasa nafasi kwa juhudi za baraza lenu la Waislamu Tanzania BAKWATA, tumekushaweza kufanya muungano au mawasiliano na nchi mbalimbali, na kama hivi mmeona tumepata nafasi 10. Nafasi 10 kwa kupewa sio nafasi ndogo, ni nafasi nyingi. Wale wanaostahiki kwa nafasi zote za bachelor degree, master's degree na PhD degree wajaribu kuwahi kabla ya tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2024 ili dokumenti zao na mambo yao yaweze kupelekwa kule kwa ajili ya kujiunga moja kwa moja na chuo hicho, na baadaye wapate kusoma na sisi tuweze kufaidika na wao na taifa zima liweze kufaidika na wao kutokana na elimu watakayoipata wenzetu. Na pia itakuwa ni tumefungua mlango mzuri. Hilo la kwanza. Kila pili, itakuwa ni vibaya kuwa hatukupata vijana waliokwenda huko kusoma, hali ya kuwa tumeletewa nafasi 10. Itakuwa ni vigumu baadaye kuja kupata nafasi 100. Kama nilivyosema mwanzo, lau ningekwenda ilikuwa nina kiwango cha 100 kwenda mbele. Sasa kwa kuona kwamba wao sio kwamba wanazungumza maneno tu, hayana vitendo, wameona tuletee nafasi 10 kama kuuelezea ulimwengu wa Tanzania na ofisi ya Mufti kwamba hili jambo lipo na halina wasiwasi. Na kama mlivyomuona hapa ndugu yangu Sheikh Said amekuja mwenyewe jana kutoka China, na leo tuko na nyinyi waandishi wa habari kwa ajili ya kufaidisha umma ufahamu kinachoendelea katika baraza na mfahamu kwamba fursa hii imepatikana. Lakini shukurani ya pekee tu
Criteria ya education system ya Tanzania. So I'll really appreciate kwamba if a student has done well in his secondary level ama ni anataka kufanya masters, if he did well in a bachelor degree, he wants to pursue his masters, then we just need his documents, documentation kama transcripts, degree, his passports, his pictures, and mostly like we'll send a formal CV, they fill it in. Then sisi as a company, we make the application. And to be more specific, the scholarship is entitled to free tuition fee and free accommodation. Our company won't be liable for any tickets. Tickets tutajisimamia wenyewe. Kule kwa kitengo cha bachelor degree tutatoa monthly stipend ya 400 yuan. 400 yuan, I don't know in Tanzanian currency itakuwa ngapi, but in terms of dollars ni kama it's not much for a bachelor degree, because mainly in China, for mainly bachelor degrees, they don't offer monthly stipend. But for that specific university, Wuhan Institute of Technology will offer around $50 per month. And for master degree, they'll offer around 1,000 yuan, of which if you convert it into dollars, maybe it will be around 150